Shukrani sana Hyplicious. Hapa ni moja kwa moja kutoka mitaa ya Nyegezi jijini Mwanza. Naitwa KP Ikumbo na hii ni Mishemishe ya 89.5. Unasikiliza kupitia 89.5 kwenye Android pamoja na iOS, unaisikiliza online, lakini pia tuko live kupitia Nyanza TV Tanzania YouTube channel yetu, lakini pia matangazo haya yapo moja kwa moja kupitia Instagram page yetu ya Nyanza TZ underscore. Mimi naitwa KP Ikumbo na leo nipo hapa na wanangu wa Nyegezi, tunakuja kuzungumza juu ya mada ambayo inahusu wanawake ambao wakishapata pesa, ambao wakishapata mafanikio mazuri kiuchumi, wanahitaji, wanakuwa na demand za kusimama wao kama wao. Washikaji mtaani wanamishimisha, wana yapi ya kusema? Ungana nami moja kwa moja kutoka Nyegezi.
Mishemishe.
Naam, kama nilivyoweza kukuambia leo niko na washikaji zangu hapa kutoka mitaa ya Nyegezi, wanamishemishe hawa ambao harakati zao ni mbalimbali. Kikubwa ninachokuja kuzungumza nao ni juu ya ile mada ambayo nilikwambia hapo awali kwamba nini kinachowafanya au ni sahihi kwa mwanamke ambaye akishajipata kiuchumi akawa na maendeleo mazuri, ni sahihi asimame yeye kama yeye, asiwe na utegemezi kwa mwanaume. Nipo hapa na wenzangu, tutazungumza machache juu ya hiki, ungana nasi. Mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida, wakubwa wa mishemishe zinaenda.
Fresh.
Nakubali. Wewe kama wewe una mtazamo gani juu ya ile mada ambayo niliongea hapo awali kwamba mwanamke akisha kuwa na maendeleo mazuri kiuchumi ni sahihi au ni sawa asimame independent?
Eli mwanamke yupi labda udadafua hapo ambaye tayari ni mke wa mtu au ni ambaye anajitafuta ama
Tayari yupo kwenye ndoa.
Sasa mtu akishakuwa kwenye ndoa hapo, yule ni mshikamano ule, ashaingia kabisa, ule ni kama ni mkataba ule wa maisha. Sasa haijalishi atapata pesa, haijalishi atapata pesa, bado atabaki kuwa chini ya mwanaume. Lakini issue kama mwanamke amepata pesa, kwa mfano kwenye mtazamo labda wa kiserikali, kuna ile issue ambayo tunasema kwamba kuwainua wanawake, tunasema woman empowerment. Unajua sisi jamii zetu asilimia kubwa mwanamke, na sio jamii ndo ilivyo, mwanamke yuko chini ya mwanaume, si ndio hivyo? Lakini sasa kulingana na the way tulivyo sasa hivi, taifa na watu kadhaa walioendelea wanajaribu kuwainua wanawake watoke kwenye ule utegemezi, wawe watu ambao wanaweza wakajisimamia wao kama wao. Lakini ile haimaanishi kwamba ni kuwatoa chini ya nini ya wanaume, hapana. Ila akipata pesa ana uwezo wa kufanya issue zake yeye kama yeye, lakini kikubwa ni asisahau kwamba yuko chini ya nani, ya mwanaume. Lakini tukirudi kama ni ambao bado hajaolewa, sasa pale ni maamuzi binafsi. Huwa inapendeza sana ukikutana mradi mkubwa sana kwamba unaongozwa na mwanamke, alafu kienda kuangalia nyuma kule bado hajaolewa, ile ina sound good. Lakini kama ni mke wa mtu, bado atabaki kuwa kwa mume wake.
Atabaki kuwa chini ya mume wake.
Yani chini ya mume wake, yeye ndiye mmiliki wake kihisia, kwa sababu yule ni mume. Lakini issue ya financially, anaweza kumiliki vitu vyake, kila kitu akajua yeye kama yeye, lakini akirudi nyumbani, chukulia tu kawaida kwamba wewe unafanya kazi sehemu moja, tuchukulie kama jeshini watu wanakoheshimiana sana. Unaweza kukuta unafanya kazi sehemu moja, mwanajeshi labda ni private, afu mume wake, mke wake ni afisa. Kule kazini lazima saruti zitatembea sana, heshima zitatembea sana. Umeshaona mkuu zitatembea sana, lakini atakaporudi nyumbani, tunarudi sheria ni nini?
Kwani submissive.
Lazima mwanamke atakuwa chini ya nani? Lazima atafua, lazima atapika, lazima ataandaa maji ya kuoga, lakini akirudi kwa hiyo lazima utaangalia na mazingira yapi ambayo tunayoongelea.
Okay, wewe kama wewe ulikuwa na mchango gani juu ya hili?
Mi mchango wangu ni kwamba yani Kerindo Gechora hapa hivi.
Unaitwa nani kwanza?
Mi mchango wangu ni kwamba yani kama mwanamke kwenye ndoa, yani ni bora tu aendelee kuwa kwenye ndoa yake na aendelee kufanya mishemishe zake, kwa sababu yani mwanamke, yani mtu mmoja ile, si unajua kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo mwanamke inatakiwa akae kwenye ndoa yake, kama vile vitu amepata wametafuta wako na mume wake, sio vizuri kujitenga, kwa sababu kujitenga kuna namna fulani vinaweza vikapotea sometime, kwa sababu huenda umetafuta wote. Kama yuko kwenye ndoa ndio itakuwa hivyo, yani aendelee kuwa na mume wake, wafanye mishemishe, kwa sababu mafanikio yanatafutwa na watu wawili. Na mwanamke, hata Biblia imesema kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, huenda akimiliki vile vitu yeye kama yeye vinaweza vikapotea, lakini akimiliki na mwanaume kulingana na mawazo ya watu wawili vinaweza vikaendelea. Lakini kama hajaolewa sasa, unajua wadada wengi wa mjini wakiwa wanatafuta vitu kabla hawajaolewa huwa wanapenda kukaa wao kama wao. Lakini mimi ni washauri kwamba akiendelea kama yeye kama yeye, kuna namna fulani hivi anaweza kujiona kwamba yeye ni bingwa. Lakini Anaweza kaendelea kukaa hivyo kama hivyo, kwa sababu wanadada wengi wanapenda kuwa single mother yani. Yani mtu anataka yani awe na geto lake kali, analeta wauni wake wangapi, anabadilisha. Lakini hata hivyo anaweza kawa single mother
Huyo unamuongelea sasa, huyo hajaolewa.
hajaolewa eh. Lakini
Tunazungumzia ambaye yuko kwenye ndoa.
yuko kwenye ndoa. Kwenye ndoa inabidi aendelee na ndoa yake. Kisheria ndoa inatakiwa kwamba aendelee na ndoa yake. Kama wameachana ndio hivyo, lakini kama yuko kwenye ndoa inabidi aendelee na ndoa yake, aitunze ndoa yake akiwa na mali zake, na mali zake anaweza akafanya akamgawanisha hata na mume wake zile mali ili ikaendelea kukuza uchumi wa familia.
Okay, na swali kwenu hapa kwa yoyote ambaye anaweza kanijibu, ni yupi mwanamke sahihi wa kuoa? Yule ambaye tayari ameshaanza kujitafuta ana chake, au yule ambaye unaenda kumchukua kutoka kwa wazazi akiwa hana kila kitu, alafu mje ndo mwanze kutafuta naye? Browser pale pembeni.
Kwa mimi hapa mi naona kwamba kwa sababu labda kwa mfano labda niambie kwamba nichague tu, ila kwa kawaida mwanamke yoyote yule kati ya hao wawili anaweza kuwepo sahihi kulingana na wewe una uchumi gani na umejipata kwa kiasi gani. Ushaona? Kwa mfano siku zote huwaga tumezoea kwamba mwanamke siku zote ndo huwa anamtegemea mwanaume, si ndio hivyo? Kwamba mwanaume ndo takiwa ujipate kwanza, after then uvute jiko ndani, afu upoe nalo ukiwa na maisha mazuri, yani njaa zisiwepo ndogo ndogo, ushaona? Lakini ni vizuri zaidi kumpata mwanamke ambaye tayari ana chochote kitu kwamba mnaweza mkasapotiana, kwa sababu sio kwamba kila kitu mwanamke lazima kutegemee wewe, umeona? Na mwanamke wa hivyo anakuwa na taswira kwamba yeye ni mpambanaji, anaweza kupambana hata kipindi ambacho utakuwepo umeshindwa. Lakini mwanamke ukimchukua ambaye bado ameishi kwa mfano labda tuseme mwanachuo amesoma primary, O level, advance, kafika mpaka chuo, lakini hajaonyesha jitihada yoyote ya kujitafuta, automatically huyo hamwezi mkawa mnaendana au hamwezi mkawa mnasaidiana, automatically wewe ndo utakuwa kila kitu unamsponsor wewe kama wewe. Kwa siku ukiyumba ukishindwa, unaonekana ndio hivyo, familia inayumba tena ina collapse, after then mnaweza mkaachana hata kuachana. Kwa hiyo
Shukrani. Shukrani sana, umeongea vyema. Nataka nitambue ni athara zipi au athari zipi ambazo jamii kama jamii inazipata pale ambapo mwanamke anaamua kuwa independent na kutoka kwenye jamii baada ya kujipata kiuchumi.
Kwa upande wangu naweza nikasema hasara ambazo jamii inaweza kupata pale ambapo mwanamke anaweza kujitegemea yeye kama yeye ni kukosa mawazo chanya katika familia. Unajua katika familia inatakiwa pawepo na mawazo ya watu wawili ndio yanakuwa yanakuwa chanya.
Mawazo ya watu wawili.
Pale ambapo anakuwa peke yake lazima pawepo na udhaifu fulani kwenye mawazo labda, unaona. Kwa hiyo kwa upande wa mawazo nafikiri jamii itakuwa imeathirika.
Imeathirika. Shukrani sana. Hapa nimalize na bro hapa. Athari zipi ambazo watoto wanazipata baada ya mama kuwa ameondoka na kuanza kufanya mishemishe zake peke yake?
Athari ambazo of course wanaweza wakazipata watoto, kwa sababu ili mtoto awe na maadili mema au maadili sahihi inabidi alelewe na wazazi wawili. Sasa endapo analelewa na mzazi mmoja, kuna vitu baadhi anaweza akalaki kutoka kwa mzazi mwingine. Kwa hiyo ni beta zaidi mtoto akalelewa na wazazi wote wawili ili aweze kuwa kwenye yale maadili ambayo of course ni sahihi. Yes, kwa mtazamo wangu mimi kama huo.
Malize sasa hapa, kuna faida zozote ambazo jamii au taifa lakini pia mwanamke binafsi anazipata baada ya kujitenga na kusimama yeye kama yeye bila kumtegemea mwanaume baada ya kuwa amejikwamua kiuchumi?
Faida zipo kwa sababu ili unajua taifa linakuwa vyema sana ikiwa watu wote wa pande mbili wana uwezo wa kujisimamia. Kwa mfano nipende kuchukulia taifa letu la Tanzania. Ukiwaona pale kina Joketi yule pamoja na kwamba yupo kwenye ndoa lakini ana uwezo wa kusimama yeye kama yeye. Ukiangalia wale wamama ambao mama zetu wakubwa kina Asha Rose Migiro ni watu ambao walienda juu. Angalia rais wetu Mama Samia. Sawa. Kwa hiyo ni mifano fulani ambayo kwanza analeta picha nzuri ambayo anaweza kuwainua hata wale mabinti ambao wanahisi kwamba bila wanaume wao waweze fanyeje?
Aweza kanyanyuka.
Waweze wakanyanyuka. Kwa hiyo ni brand nzuri, lakini issue ya sala ni kwamba sometimes nidhamu inafanyeje?
Inashuka.
Inapungua, inapungua. Yaani ukiangalia sisi kama sisi kijamii tunasema kwamba tunasema nini wanasema kwamba tunasema kwamba tumezoeanaje, kacha yetu inasemaje, utamaduni wetu unasemaje. Afrika utamaduni wetu unasema kwamba mwanaume ndio, achana na ile kwamba kuna matrilineal society, kuna patrilineal, lakini utamaduni wa Kiafrika mwanaume ndio yupo juu. Sometimes kwamba wanawake wakiwa juu sana, jamii inakuwa weak. Yaani hata pale nyumbani kwenu ukuta mama ndio yupo juu sana, familia sometimes unafanyeje?
Kuna namna ina
Lakini kwao ni kulingana na engo unayoiangalia wewe. Ukiangalia engo positively mambo yapo. Ukikuta kwenye familia ambao baba yuko vizuri, mama yuko vizuri kwenye pesa, mama anamiliki vitu, baba anamiliki vitu. Kwa ni kesi kwamba hata baba akitoweka sasa hivi bado familia itasimama wima. Lakini ukikuta familia ambayo mama yupo nyumbani tu, baba ndo anatafuta, ikitokea sasa hizi baba akayumba, imeshafanyeje? Imesha kula kwenu. Hata watoto pia wanakuwa wanaangalia yeye ni baba tu, ni mama tu. Sometimes inafikiaga hatua ile kwamba mtoto anamwangalia ni baba tu, yani kwake, kiasi kwamba hata yeye akikua anashumu kwamba mwanamke sio mtu wa kutafuta, ni mtu wa kukaa nyumbani. Hata watoto wa kike wale ambao unakuta wanakuwa nyumbani pale wanaamini kwamba sasa mimi hata nikiolewa mwanaume ndo anafanyaje? Anatafuta. Na ni kitu ambacho hiyo ilikuwaga ni zamani, lakini ulimwengu tunaoenda sasa hivi ni kwamba you have, yani mwanamke tafuta, umepata nusu, mimi nimepata nusu, ya kwako ijenge, ya kwangu ifanyeje?
Ila kwa sasa hivi naweka mezani.
Tuweke pale mezani kwamba ya kwako piga biashara hii hapa, peleka shuleni, mambo yanaenda.
Nashukuru sana. Maneno matatu ya kuambia wanawake ambao walikuwa wanaamini pengine kuna haja ya kushift baada ya kuwa wamejipata kiuchumi.
Mungu anatamani sana watu wakiwa wameshikamana. Kwa hiyo anachokidhani ni kwamba hivi, asidhani kwamba pesa, unajua pesa sio maisha. Pesa sio maisha, ni vitu ambavyo tumevikuta. Lakini ule mshikamano kuanzia Edeni walikuwa watu wawili. Alianza kuwa mtu mmoja akawa watu wawili. Kama Mungu aliona kwamba kuna haja ya kuwa watu wawili, na alijua Adamu ana uwezo wa kucultivate akapata mali nyingi, lakini hakutaka watengane. Kwa hiyo issue ni kwamba unacho hauna, baki na mume wako. Umeshaona? Ama kama una mchakato wa kutafuta sana, lakini ujue kwamba kuna msemo mmoja anasema kwamba haijalishi ni uzuri gani mwanamke atakokuwa nao, lakini ataishia jikoni. Umeshaona?
Yaani hata kama aweje.
Kwamba hata uweje, hata uwe mzuri kiasi gani, lakini heshima yako, Miss Tanzania sio nani, yani hata mtu mkubwa yule unayemfikiria wewe mkubwa mwanamke, lakini ataishia wapi?
Hata Miss Tanzania, Miss duniani. Jikoni.
Jikoni. Tuna expect kwamba hauwezi ukafika kwenye familia baba ndo mama anamiliki magari sio nini na nini na nini, alafu baba kaja na rafiki zake, alafu baba ndo akapike. Hata kama baba ni kapuku anasukuma mkokoteni, hana misha na leo, tunategemea kwamba akifika na marafiki zake nyumbani atakaenda kupika ni nani? Ni mwanamke. Ndio heshima iliyopo.
Shukrani sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya rafiki zetu wana mishemishe kutoka kipande cha Mwanza Nyegezi. Tumepiga nao story moja, moja mbili tatu. Wamekuwa na maoni tofauti juu ya ile mada ambayo tulikuwa tunazungumza na wewe mubashara muda huu. Narudi kwako studio, kwako Happylicious.